Baadhi ya viongozi wa Mlima Kenya wamemuidhinisha waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kuwa kiongozi wao katika eneo la Mlima Kenya. Akizungumza katika eneo la Nanyuki, mbunge wa Laikipia Mashariki Mwangi Kiunjuri amesema kuwa eneo la Mlima Kenya halijapata maendeleo makubwa kupitia naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Rais anasema Wakenya waungane, we be one family. Anasema tusigawanye Wakenya, tuwe Wakenya ambaye ni Kenya moja na tupate maendeleo. Anasema tusiwe na ukabila, no regionalism, but we do only one thing, uniting this country. Haya ndiyo maneno mbili ya rais, tuunganishe Wakenya, maendeleo iendelee mbele. Alafu tuna mwingine pia na yeye akona yake, anasema tuunganishe mlima na tukae pamoja na tuendelee mbele. Sasa mimi sina shida na hao wawili. Ndiye sasa ile kitu inakosekana ni moja peke yake. Nani atuunganishe kwenye maendeleo? Tukasema sasa na wewe Kindiki, manake hapa maendeleo iko na kuna kuunganisha hapa, na wewe Kindiki unganisha maendeleo. Sasa sisi tuko na watu wangapi? Watatu. Rais ambaye anasema Wakenya waungane pamoja na maendeleo ifanyike. Tuko na huyu mwingine anasema tuendelee kuungana, tuendelee kuungana, na tuko na huyu Kindiki tunataka sasa aunganishe miradi yetu ili mlima na Kenya mzima iendelee mbele.
Kwingineko, gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro amesema